Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Basi linda moyo wako kulinda vyote ulindavyo. Si kwamba majeraha haitaingia moyoni mwetu, kwa sababu ulimwengu iliharibishwa na dhambi. Lakini jaribu kuilinda. Kama ni uchumba inaumiza moyo wako, tupilia mbali, achana nayo. Unalala usiku wote una chat kwenye simu, mwenzako akujibu. Hey, dia umeshakula? Ajibu. Dia leo ulifanya kazi gani? Ajibu. Mai huku wapi? Ajibu. Tupilia mbali, acha kuumiza moyo wako bure.
Pita kushoto.
Mimi ni babu yenu wa town.
Unapita hivi.
Piga mikono kwa Yesu. Anakufungulia kitu.
Ewe.
Unajua niwaambie kitu? Hakuna kitu kibaya maishani ya mwanadamu kuwazia mtu asiyekuwaza.
Ni kweli.
Ukiwazia mtu asiyekuwaza unaumia mara pili. Unawaza wale walikuwa wanapeleka pesa zao kwa kiboko cha wachawi kama ni kiboko cha wizi. Wewe mwenyewe ni mwizi. Unawaza makosa ni ya kiboko cha wachawi? Makosa ni yao. Kwa sababu mtu anakuambia kwa hiyo kuona Mungu leta 500,000 na wewe unakubali. Unakubali vipi? Linda moyo wako. Huku ndio chemchemi cha uzima. Sasa hivi mioyo ya wale watu imeathirika, ina donda. Na Wakristo mwe macho katika hali ya utapeli. Hakuna mtu mbaya kama tapeli. Kwa sababu tapeli anazungumza na kichwa chako na moyo wako. Ulikuamini mtu, kichwa masikio inasikia, bongo inafanya kazi, lakini lazima moyo isema ndio. Na ndio maana maumivu yote unayopata wakati umedanganywa au kudanganywa inaenda mara moja kwa moyo, au tunapopoteza kitu. Na ndio maana huyu mzee Solomon mwenye hekima na akili alijua kwamba hapo ni shida kwenye moyo. Ndio akasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mambo mengine isiyosababisha wewe kuonana na Mungu au kufanya hatua maishani, ikiingia piga huko, pitisha huko, pita huko. Nakumbuka mchungaji anaweza akakumbuka na mtukutu tuende kwa Mason kutafuta simu. Simu hii ya Arusha nzima tukutende kwa Mason.
Ndio. Ndiye alikuwa na simu.
Ndio kwa na simu. Lakini ninaangalia namna mambo inaenda na ile simu tulikuwa tunaenda kutafuta pale ni kile kinoke kama 205 kilikuwa cha button hivi.
Bata.
Leo mama yoyo anakuambia nataka simu ya kupangusa pangusa. Mama yoyo hataki ile moyo wa wanadamu, anataka kupangusa pangusa. Na ile ya kupangusa pangusa tunapoongea na wewe haina miaka 5. Kiboko chake kinakuja. Sinaitwa smartphone. Sasa kunatokea brain phone. Unajua ile mnataka. Brain phone ukiingia nayo kama hapa kanisani nikifanya hivi screen inabadilika inakuwa nyekundu. Ni yenyewe sio kusati. Nikishuka hapa inakuja huko. Na kuna application zingine nikiwa natafuta Judy, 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 namba iko wapi? Inajileta. Inaitwa brain phone.
Unaita tu Judy na
Brain phone. Inakuja. Ni ya Elon Musk, wale wanaojua mambo ya mtandao. Vile vyote unakuta ni moyo wetu. Siku moja niko huko Sweden, wakanipa ile gari inatembea na autopilot. Wakaniweka kwenye autopilot. Niko kwenye gari. Mimi nimezoea ile kare nyingi yangu ya nikanyanga mafuta nishuka nani steering.
Kila wakati gari inajiendesha yenyewe, lakini akili yangu inaniambia shika steering itaenda kuondoka. Nikamwambia yule kijana yule akaniambia, mzee, nimefanya hivi kwa sababu na mambo mengi, simu na nini na nini, uandika ma message zako, ongea na watu wa nyumbani, ongee gari kuendeshe yenyewe. Nikamwambia hapana, toa unirudishie kwenye hali ya kawaida. Akili yangu haikubali kama gari inaniendesha. Hii ni moyo na kiroho. Lakini vile vyote ukiangalia vina maana gani mbele ya maisha yako? Kanisa la ulimwengu tumepata neema ya Mungu. Jaribu kuongea na mtu shida yako inasaidia. Mimi nimefanya karibu mwaka mzima sijakulala masaa 4, lakini tulipofanya hii workshop nimetoka, nimetengeneza moyo wangu, nimechoma ile vitu yote, nimefika nyumbani. Na hii ni siri watu wengi hawajui. Tangu mkango afariki mimi silala kwangu, nalala kwa ile nyumba nyingine, kwa sababu nikiingia pale kwenye ile chumba, nikienda kuingia kuoga, nasema Mama Gina niletee nani taulo, na watoto wote wanasikia. Si kwamba namuona, sijawahi kumuona tangu afariki, wengine wote kama namuona. Si kwamba naona mzimu wa nini, ndani ya kichwa changu na moyo wangu nawaza hivyo. Sasa nikasema acha niende nikalale huku kusudi nitokane na ile mazingira. Sasa nimekwenda, tunapomaliza kutengeneza kiroho, nimekaa nikasema acha nipumzike kidogo. Ilikuwa saa 2:30. Nimelala mpaka saa 1 ndio nashtuka, nimechelewa kwenda kuchukua mwaliko. Nimelala na nguo zangu, sijajifunika. Umbu ilipata sherehe. Kweli imening'ata kweli, sijasikia chochote. Sasa lakini akasema Mungu naye aliumba mbu, naye kile kidogo kidogo, lakini siachie malaria. Sasa ni kwamba tukipata muda wa kutoa yaliyo ndani yetu inatusaidia. Wabinti wengi, mimi si nabii, lakini wakati napata neno linanifunika. Wabinti wengi na mizigo, na wamama wengine wana mizigo mpaka kwenye ndoa. Wavulana wengi wana mizigo, si mizigo ya pesa, si mizigo ya kukosa pesa. Kuona pesa si amani. Mtu asikudanganye. Pesa ni kifaa cha kusaidia kwenye maisha. Mimi hata nikwambie kitu, sijapata miaka 39 nilipata mradi mkubwa mkubwa kabisa wa pesa mingi. Unajua kichwa changu kiliniambia nini? Nilikuwa naona kila mtu, nimeingia kwenye benki moja Uganda, ndio pesa ilikuwa inafikia, inaitwa Nile Bank. Wananiambia hauwezi kuchukulia pesa, utakuja kuchukulia bungeni, kwa sababu wanafungua balance ya pesa namna ilivyo, wanaogopa. Wakaniambia kitu kibaya chote kinaweza kutokea, uende parliamentary branch ile ya bungeni, kwa sababu pale kuna usalama. Sasa akili yangu inaona kila mtu anaweza akanitendee vibaya. Ninaenda kule kwenye hotel, Fango Hotel, State House hivi, nyumba ya Museveni, ikulu yake hivi, nyumba ya tatu ya pili, ndio hotel mimi naingia kulala na kula. Na ile chakula wakati sile, naita watu hata 10, wengine wanaagiza chakula hawajui. Wanaotuhudumia ni Wachina. Sikupata kupata raha. Pesa si raha. Matatizo makubwa tunabeba, wakati mwingine una create matatizo mwenyewe, lakini matatizo makubwa ni hatua mbaya tuliyofanya maisha. Kama binti ametoa mimba kwa makusudi, kusudi watu wasimuone, jamii isimuone kwamba amebeba mimba, unaweza na amani hata kaolewa, hawana amani kidonda. Mimi na mkango hatukutoa mimba kwa sababu tulitoa mimba kwa sababu hatuende kuzaa, lakini alitoa mimba baada ya miezi 6 ya ndoa ya harusi yetu. Lakini mimi si mtoto, alikuwa na miezi 3 tu, ni damu tu, lakini ile kitu kichwani mwangu haikutoka haraka. Na yeye hivyo hivyo. Lakini ule ulioamua kwamba na kunywa hii kidonge ni wewe kiumbe kilioingia mule, kwa sababu sikuipenda, unaweza inatoka haraka. Hata ukilala hapo, na ndio maana maombi mengine mchungaji Mbise, wewe unauliza watu kwa nini mnalia?
Mwingine analia machungu ya mambo ametenda, anajihukumu, anashindwa kupumzika, akakwambia na hawezi kukwambia. Hata nikihubiri mtu akalia, lazima nitamuuliza. Lia sana na kwa shughuli kwa mambo gani ulipata? Kwa sababu naweza kusema Yesu akaachana na wanafunzi wake kwa huzuni mkubwa. Binti aliyeachwa na mchumba wake jana alimwandikia message ya kwamba finish, sikutaka tena. Hata kumbuka akilia sasa bila wewe kumsaidia, umemsaidia.